Mwezi mmoja tu baada ya serikali kuondoa marufuku ya kukata miti iliyowekwa mwaka 2018, Mahakama ya Mazingira na Ardhi imesimamisha shughuli za ukataji miti baada ya chama cha mawakili nchini LSK kufika mahakamani kupinga kuondolewa kwa marufuku hiyo. Kulingana na LSK, serikali haikutoa sababu za kisayansi, utafiti, mikakati kabambe na uchunguzi muhimu kuhusiana na athari za kuondoa marufuku hiyo. LSK imeongeza kuwa kuondolewa kwa marufuku hiyo kunahatarisha mazingira na jamii zinazotegemea misitu.
But there is a due process that has to be followed.
Waziri wa Mazingira Soipan Tuya mbele ya Seneti leo amekiri kuwa kuna uharibifu mkubwa wa misitu ila hauna uhusiano na kuondolewa kwa marufuku ya kukata miti.
We have had interdictions of Kenya Forest Service officers. We have had impounding of forest products which are going beyond the allowable plantation forests. And that is an exercise that will continue to make sure that then we don't have people taking advantage of the commercial plantations to go into our indigenous forests.
Tuya alielezea Seneti kuwa serikali inapania kuvuna miti katika misitu ya kupandwa ya hekta 150,000 ambayo ni asilimia 5 pekee ya misitu ya humu nchini. Wakati huo huo, Rais William Ruto amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa hakuna misitu ya kiasili itaharibiwa wakati wa kuvuna miti iliyopandwa.
That will not be an occasion to reverse our tree planting exercise. What we are doing, we are going to make sure that that exercise does not lead to what we have seen in the past.
Mahakama imeamuru shughuli zote za ukataji miti zisitishwe hadi tarehe 14 mwezi huu wakati kesi hiyo itasikizwa. Dan Kaburu, K24, Nairobi.